Mengi. Mkurugenzi mkuu amejaribu kuzungumzia hapa kuhusu swala la kulipwa kodi. Hilo ni eneo mojawapo ambapo nchi hii inaibiwa sana. Hata kwenye tax refund, tax refund nyingi ambazo zinadaiwa ni za forgery. Mtu anafanya over invoicing kule, alafu anakwenda kudai tax refund. Makampuni mengi, tena makampuni makubwa makubwa. Kwenye kodi huku wako baadhi ya wafanyabiashara ambapo wana EFD za kulipia za upande wa serikali, zingine zao pembeni. Kwa hiyo mapato yanayoingizwa serikalini si hayo ambayo wameyapata kweli, na hayo mpaka leo yanafanyika. Mkurugenzi mkuu hivi karibuni ulinieleza kwamba kuna mtu ameingiza magari 194 bila kulipia kodi, na kama ni kodi alikwepa ni zaidi ya bilioni 8 point something. Lakini huyo mtu anatetewa kweli na watu na aliwekewa kifua kweli na watu. Kwa hiyo mnaweza mkajua challenge mlionayo katika kazi zenu. Ndio maana mimi nawapongeza na kupongeza, mmeanza vizuri, na niwaambie hawakuja kwa makosa. Nilikuweka wewe kamishna wa polisi kwa sababu polisi ana uwezo wa kumshika mtu na kumweka wakati wowote. Ukishindwa kutumia sheria za TAKUKURU, tumia za polisi. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekwepa kuingia ndani. Kwa hiyo ukimshika yoyote utamwagiza aliyeko chini yako wa cheo cha upolisi. Wewe ni kamishna. Ukimwagiza inspector wa polisi atakataa kukata oda. Utasema kaweke huyo ndani, ataweka. Unatumia nini? Upolisi. Lakini kingine hamjui, nataka nikiseme hapa kwa cheo ambacho alichafikia, siwezi nikaogopa kukisema cheo chake kingine. Huyu pia mtumishi wa TC. Nataka niwaeleze ili kusudi mwanze kujifunza vizuri. Kwa hiyo ukimshika mtumishi wa TC kula amefanya rushwa, unamshika unamsondeka vizuri kawaida. Nataka niwaeleze haya ambayo inawezekana hamyajui sana. Najua IGP sio anashangaa sana, huyu pia alikuwa TC wakati ndio uelewe sasa. Siwezi nikawazungumza watumishi wengine wa TC, lakini huyu kwa position yake alishafikia na msema, ili kusudi wa Tanzania mwanze kuwa mnaelewa kwamba mambo za nyingine hayaendi hivi hivi. Kwa hiyo huyu anaweza akamwaresti hata kama ni mtumishi wa TC akichukua rushwa kule, ambao tunawafuatilia tunawashughulikia. Nikamuuliza hapa hapa, nilishindwa kuvumilia kwamba ni wangapi umeshawapeleka mahakamani, na ndio maana nikamtolea mfano. Kuna mkurugenzi mmoja pale makao makuu yake amewauzia viwanja hewa wafanyakazi wenzake viwanja vyenye thamani ya bilioni ngapi? Bilioni 1 point kadhaa, lakini hajapelekwa mahakamani.
Na ni mkurugenzi. Wala sijapata taarifa kwamba hizo hela amezirudisha kwa wafanyakazi aliowadhulumu. Wale wafanyakazi wameshindwa kuzungumza kwa sababu ni bosi wao, wanaumia, wanalalamika pembeni. Amewadanganya kwamba ana viwanja kule Bagamoyo, mpaka leo hawajapewa. Sasa ndio maana najiuliza kwamba hawa TAKUKURU huwa ni kwa ajili ya watu wengine tu, wao hawajitakukuru humo humo ndani. Kwa sababu palikuwa the point was so straight, aidha anarudisha hizo hela haraka haraka ili mfiche fiche angalau, au anaapia mahakamani. Sasa ni matumaini yangu utalishughulikia. Lilianza tangu ya Mheshimiwa Balozi Valentino, nikamweleza huyu mbona harudishi hela au apeleke mahakamani, akawa na kigugumizi. Sasa na wewe usiwe na kigugumizi, kwa sababu nafasi za ubalozi zimeisha. Unajua lazima ndugu zangu niwaambie ukweli, kazi hizi za watu ni ngumu, na watu bado mikakati ya kutafuta hela ipo. Mimi naweza nikawatolea tu mfano. Tulikuwa kwenye sherehe moja kule airport, nilizungumza ndege ya serikali ipelekwe ATCL kusudi iwe inatumika kubeba watu abiria. Siku viongozi tunaposafiri tunapanda hiyo hiyo, kwani kuwa na nembo ya Air Tanzania kuna ubaya gani? Kwamba hii ndege ya rais nayo naitoa huko. Wakapokea. Ikawa sasa swala la kufanyaje, la kubadilisha kuandika yale maneno Air Tanzania na kuchora yule twiga. Wakasema haya maneno twiga kumchora pamoja na kuandika haya maneno hayawezi yakafanyika Tanzania, hayupo mtu wa kufanya hivi. Zikatafutwa nchi tatu za nje, sitaki kuzitaja. Nikasema jamani, hapana, tafuteni wataalamu wenu wanajua kuchora. Mbona kila mahali ukienda kuna michoro mingi tu, hata ya tingatinga, watashindwa kuchora twiga tu? Mbona wanachora simba, wanachora nini, hata kuchonga, sio kuchora tu. Wakakaa kimya, wakafikiri nimesahau, wakawa wameshatafuta nchi fulani kwamba unajua kupaka hii lazima utoe rangi mara ngapi mara ngapi mara ngapi, na kuna matundu mle kuna. Nikasema hapana, mimi sitaki ukaiparue ile rangi, rangi ile ni whitish, nenda ukachore tu twiga, bendera ya ile mkongo ule wa bluu upo, andika tu neno Air Tanzania. Nikanyamaza. Baadaye Jumapili moja nikaambiwa ndege inaondoka kesho asubuhi, watakaoisindikiza hiyo ndege kwenda kufanyisiwa hizo shughuli wameshalipwa dola 28,000 na dola 28,000 ni milioni 60 zimeshalipwa advance payment kule inakopelekwa ndege 60% na zimeshalipwa, ambapo gharama nafikiri kama milioni 200. Na wasindikizaji wapo mpaka ma air hostage Meya wanahitaji maya nini? Sasa ndege inapelekwa gereji, hawa wanasindikiza humu ndani kwenda kufanya nini? Ndio muelewe nchi hii ilivyo. Wanakwenda wanamhudumia nani kule, na inakwenda kupakwa rangi, na siku zimeshapangwa, zilikuwa nafikiri siku 15 au mwezi mmoja, something like that. Na wameshalipiwa huko huko, wakakae wanaisubiri itakapokuwa inapakwa. Nikasema hii ndege ikiondoka, hao wote watakaokuwa wamehusika nao wanaondoka saa hiyo hiyo, itakapokuwa inapanda hivi na wao huku wanaondoka. Ndege haikuondoka, imepakwa na nafikiri leo wanamaliza kwa shilingi milioni 5. Twiga yupo, nembo ya Tanzania ipo. Inawezekana leo au kesho itatoka. Sasa mnaweza mkaelewa concept za Watanzania bado hawajabadilika. Bado. Na hii ni government agency ambayo iko chini ya katibu mkuu kiongozi. Wamecheza watu wake kule, yeye yuko Dodoma huko huko wanadodomeza huko polepole, wenyewe wanafanya mambo yao. Najaribu kutoa mifano hii kwamba rushwa ipo. Mfano mwingine, siku 3-4 zilizopita nilipigiwa na raia fulani tu kwamba bwana, mimi tunaombwa rushwa ya shilingi milioni 5 na viongozi wa CCM ili watupandikishe majengo yetu yaliyoko Ilala nafikiri. Na amesema tulipe hizi hela, lakini zingine lazima tuwape kwa sababu hiyo ndio kura yao. Nikasema kwa nini hamjaenda TAKUKURU? Tunawatafuta hatuwapati na tunaogopa wanaweza wakajua. Nikajaribu kutafuta tafuta wa Dar es Salaam, simjui namba yake. Nikamtafuta mkurugenzi mmoja TAKUKURU, nikamwambia shughulika na hii, hakikisha hao wa CCM uwashike, tena uwashike wakiwa wamevaa nguo za kijani. Baada ya masaa mawili wakawa wameshashikwa. Akashikwa mmoja, akawapigia na wenzake, bwana, tumeshapata mgao wetu, tunakuja, nao wakashikwa wenzao.